Usisahau kusubscribe kwa video nyingi zinazofuata katika safari yako ya kupunguza uzito. Asanteni kwa walio subscribe na wote mnaoendelea kuview video zangu. Kwenye diet hii itakusaidia kupunguza kuanzia kilo 3 hadi kilo 4 kama utazingatia kama ambavyo nitakwambia. Na ushahidi na diet hii kwa sababu ilishafanyika kwenye magroup tofauti tofauti ya WhatsApp ambayo mimi niliendesha na watu wameleta majibu kuwa ni mazuri na wanahitaji diet nyingine. Kabla sijashare diet nyingine, nilitaka kuposti video hii kwenye YouTube ili wale waliokuwa wakiniuliza maswali kama wanahitaji kufanya diet wapate kuitumia diet hii. Penye nia pana njia. Usiache kufuatilia kama kweli una nia ya kufanya hii. Hii ni diet ya siku ya kwanza, inaanza kama inavyoonekana. Kwenye siku yako ya kwanza utaanza na maji ya vuguvugu asubuhi, nusu lita ukikamua na kipande cha limao. Nusu lita ya maji na kipande cha limao, maji yakiwa vuguvugu utakunywa yote kabla hujala kitu chochote asubuhi. Usisahau, jioni ya kila diet tunayofanya hufanya mazoezi angalau nusu saa mpaka lisaa moja. Siku ya kwanza ya diet hii utakula matunda matunda tu. Tunda la kuzuia katika siku yako ya kwanza ni tunda la ndizi, ila matunda yote yaliyokuonyeshwa hapa ndiyo matunda ambayo yangefaa zaidi kuyafanya siku ya kwanza kutokana na mazingira yetu ya Kiafrika tunavyoishi, ukizingatia hususan Tanzania. Kuna tango, tikiti, parachichi, karoti pamoja na limao, kipande pamoja na machungwa. Utakula matunda haya siku yako ya kwanza. Utakula matunda mengi kadri utakavyoweza. Si vizuri kukaa na njaa wala kulifanya tumbo lako likahangaika na njaa. Usisahau kunywa maji mengi kadri utakavyoweza kwa sababu maji yanakusaidia muda mwingi usisikie njaa. Kwenye video yangu itakayofuata nitakuonyesha faida za kunywa maji katika safari yako ya kupunguza uzito. Hii ni siku yako ya kwanza. Usisahau matunda kama nilivyokuonyesha. Kula matunda mengi kadri uwezavyo. Usile kitu kingine chochote zaidi ya matunda na maji. Siku ya pili utakula mboga mboga. Changanya mchanganyiko wa mboga tofauti tofauti unazozipenda wewe. Hakuna mboga ambayo ilitakiwa isitumike siku hii. Kwa hiyo kula mboga zote utakazoweza. Katika mchanganyo wangu nimechanganya mboga za aina tofauti ambazo zinapatikana Tanzania, ikiwepo mboga figiri, mboga ya majani ya maboga na mboga mboga zingine pamoja na karoti. Pia nimeweka chumvi kiasi ili kupata ladha, lakini unaweza ukala salad kama unaweza ukapata mboga ambayo ni mbichi ya kusaidia kutengeneza salad. Kwa hiyo una option ya kuchanganya salad au kuweka mboga mboga zilizochemshwa katika siku yako ya diet ya siku ya pili. Siku ya tatu utakula matunda na mboga mboga kama ilivyokuwa siku ya kwanza. Matunda uliyoyala siku ya kwanza ndiyo matunda utakayoyala siku ya pili. Hilo ni la kuzingatia. Usisahau, siku ya kwanza ulikula matunda, siku ya pili mboga mboga, siku ya tatu utakula matunda na mboga mboga. Siku yako nzima usile kitu kingine zaidi ya hivyo nilivyokuelekeza. Pia usisahau kunywa maji mengi kadri uwezavyo, na ifikapo jioni hakikisha umefanya mazoezi angalau nusu saa hadi lisaa moja la mazoezi. Siku ya nne utakula ndizi ambazo zimechanganywa na mtindi. Kwenye video yangu iliyopita nilionyesha jinsi ya kutengeneza mtindi na ndizi kwa pamoja.
Maziwa utazichanganya na utakunywa kwa muda wa siku nzima. Jisikia kula kuwa na njaa, ongeza chakula chako, yani chukua maziwa yako na uliochanganya tayari, ulio ya blend, unakunywa.
Unaweza ukaangalia video nilizoziposti nyuma na ukaangalia jinsi gani unaweza ukafanya. Hii ni siku yako ya nne.
Kaa mpaka utakaposikia njaa.
Utakunywa maziwa na
Usisahau kunywa maji kadri utakavyoweza.
mtindi na ndizi kadri utakavyoweza.
Kwa hiyo hiyo ndio diet yetu ya siku ya nne ambayo nategemea wengi wenu mtaipenda kwa sababu maziwa na ndizi ni vitu ambavyo vitamu, vina ladha.
Muda utakaposikia njaa utachukua glasi yako ya mtindi uliochanganywa na ndizi utakunywa. Lakini pia usisahau kunywa maji kadri utakavyoweza.
Kwa hiyo hivyo ndio kama inavyoonekana.
Hii ni siku yako ya nne, lakini bado una machagulio.
Unakunywa muda wako wa asubuhi, mchana na jioni, lakini pia unapokuwa unasikia njaa usisahau kunywa, kwa sababu hautaki kukaa na njaa, hautaki kujitesa.
Siku ya tano utaendelea kula matunda, siku ya sita utakula mboga mboga na siku ya saba utakula mchanganyiko wa matunda na mboga mboga.
Lakini hii ni diet nzuri kwa sababu inafanya uonekane umeshiba muda mwingi.
Asanteni. Kwa mwenye swali yoyote anaweza kucomment kwenye section below,
Yaani ukinywa hii lazima utakuwa umekaa kwenye muda mrefu bila kula na usisikie njaa.
kwenye section ya comment na akaniuliza. Maswali yote ya watu walioniuliza nimeyajibu.
Kwa hiyo hiyo ni diet ya siku ya nne.
Asante na usisahau kusubscribe.
Nawatakia kila la heri.
Peace.